So hello guys, it's Afande Alex hapa. Kwanza nataka tu nishukuru Mungu. I really want to thank God first for enabling me to reach this particular point in my life, because today nataka niwaambie watumishi wa Mungu that nafungua a new chapter. This is a new chapter that we have opened. A lot of you guys mmekuwa mkisema, si Afande Alex afungue channel yake. Si Afande Alex afungue channel akuwa akionyesha venye wanahudumia watu kisheria, kihaki, kiukweli na kwa juu yote kwa njia zake Mungu Baba. So I want to let you guys know that as from today, this is our new channel. Afande Alex is our new channel, na nimefungua hii channel kwa ajili yenu. Nimefungua hii channel ndio at least nikuwe able kuelimisha, nikuwe able kusaidia watu, because hii dunia kama hujasaidia watu, what are you doing in this world? Unafanya nini kwa hii dunia kama hauwezi saidia watu? With the position that God amenipatia, I saw it fit na request za watu walikuwa wananitafuta wanasema, "Alex, you are doing a great job. The Lord God has blessed you immensely and you need to take on your own path and carry out kazi yenye Mungu alikuwa amekupatia." So guys, I want to let you guys know that today, as from today, we have opened this channel. There are so many things zenye nilikuwa nataka niwaeleze, and I'm going to let you guys know in every detail, every detail as to why we have decided to take on this route, because mimi na believe kama Afande that the truth shall always prevail. The truth shall always prevail. Now, without further ado, first and foremost, let me guys just let you guys to a prayer, at least tuombe pamoja. We put this channel in to the word of God, at least Mungu aibariki and we be able to grow together. We be able to grow together, that we grow kabisa kabisa, and we able to impact so many people. So without further ado, kama unanisikiza, just bow down your head for a word of prayer. Father, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, we come before you, Father. We thank you so much for this wonderful day that you've given unto us, O Lord. Father, Lord, I come before you. I bring for you everything, Father, Lord, that I have. I bring to you everything that you've given unto me, Father, as a testimony that you are with us, Father, Lord, that you are with me, Father. Father, I come before you. I bring this channel, Afande Alex channel or Forex Adrenaline channel. I bring it unto you, O Lord, as that may you bless this community that we are trying to build. May you bless us together, O Lord, so that we may be able to grow, we may be able to put people to justice that are offending others, Father Lord, and we may be able to spread your word, Father Lord, to all horizons in Kenya and in abroad, oh Father Lord, even in Tanzania and even in East Africa, Father. Father Lord, I believe, Father Lord, that in where one or two people are gathered in your name, Father Lord, you are with us, Father. And I believe that right now we are with the Afande Alex channel, you are with the Forex Adrenaline channel, oh Father. And we believe through your blessings that we are going to grow. Father Lord, I put each and every fan that wanted me, Father Lord, to open this particular channel, I put them unto your able hands. That may you bless them immensely, oh God. That may you open their doors of opportunity, Father Lord. That may you bless their families. Every sickness receive termination now in the mighty name of Jesus Christ. Every inches of poverty receive termination now, oh Father Lord. I pray, Father Lord, in the mighty name of Jesus Christ, that may you forgive our sins, oh Father Lord. May you wash us with the blood of your Son, Jesus Christ, and baptize us with the Holy Spirit, oh Father. Father Lord, I come before you and I have faith. I have faith and I have trust, Father Lord, that we are going to grow immensely, that we are going to grow immensely, Father Lord, and we are going to achieve greatness towards 2026, Father Lord. Father, I come before you. I put each and everyone unto your able hands, Father Lord. And I put each and every mission that we are going to do in this particular channel, because we are going to do it in truth and in honesty and in transparency in the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, I put everything in your name, Father Lord. It is the mighty name of Jesus Christ I do pray and do believe. Amen. So my family, my fans, kuna kitu mimi nilikuwa nataka niwaeleze. One thing that is so dear to me. I have been wanting to open this particular channel and walk through, niwaonyeshe what real justice looks like, what truth, what honesty looks like, transparency inaonekana aje, ukweli inaonekana aje, maombi ya Mungu inaonekana aje, nguvu za Mungu zinaonekana aje.
So today I want to ask you people that may you share this video. Share this particular video, ifikie kila mtu, ifikie everybody that amekuwa akiona every work that I've been doing through Jesus Christ, every work yenye tumekuwa tukifanya, kila mtu amekuwa akiona. Share it. Tell them that we are going to do greater things in this particular channel. Tell them to subscribe, tell them to like, tell them to share, and tell them that so many things are coming because we are going to do things through the work, things that have been blessed by Jesus Christ. And I believe that we are going to partner with even Mtume, at least tulete watu pamoja, at least watu waone kazi ya ukweli, kazi ya uaminifu inafanyika vipi, because we believe and I believe that ukweli ndo kila kitu ina run. And again, I have different things zenye nilikuwa nataka niwaeleze, and I'm going to show you bit by bit in every episode. So without further ado, mimi nilikuwa nataka niwaeleze that we are now standing. This is my channel, this is our channel, and I want us to take it as one. Tuitumie, tuigrow vizuri, at least itumikie kila mtu. Na kama itatumikia watu kisheria, kama itatumikia watu kuomba Mungu, at least kufikia Mungu, yes, so be it, because we tuna believe tunafanya kazi kwa njia za Mungu, tunafanya kazi kisheria, lakini tumebarikiwa na Mungu tuzifanye, because Mungu pia hataki mtu mwenye ajitume. Mungu pia hataki mtu mwenye anakaa tu unakuwa mnyonge. Hapana. This justice that we are serving in the police force, tunaiserve kwa ajili ya Mungu, because a place where peace iko, mahali ambapo kuna peace, hapo kuna Mungu. Mahali ambapo kuna prosperity, hapo kuna Mungu. And that is what tunajua tunataka kuileta kwa hii channel. We are going to be putting people in prayer. We are going to be putting watu wenye wanavuta bangi, akina Tycoon, OT, wote watu wenye walikuwa wanatusumbua, wote tunaenda kuwaleta hapa na tuwaonyeshe njia mzuri ya Mungu, because I believe hata OT penye yako, OT amenifikia, amenitafuta na amenieleza that he wants to come close to me. He wants to start a new life. He wants to turn his life. And I want to let you guys know that we are going to restore people to the path of Christ. Hizo kondoo zenye zimepotea, hizo kondoo zinaenda kurudi katika jina la Yesu. And we are going to bring it, we are going to use each and every force yenye Mungu ametupatia, kama ni ya serikali, ya kisheria, na tunawaleta wote wanyooke, because that is the real thing. That is what is wanted. Because tunaamini watu wengi hapa nje wanafanya uhalifu si kupenda kwao, si kupenda kwao at all. They are doing this because they are going through some stress. Oh, unakuta maybe familia zao zinapitia shida. We are going to restore families. We are going to restore the work of Christ. Na mimi naamini that each and every, hata kama ni magaidi, tukiwashika tunawanyorosha vizuri, wananyooka, wanarudi kwa laini mzuri. So my people, this is the channel. I'm here to let you guys know each and every the police work, what quality police work inakaaje, kazi ya polisi mzuri inakaaje. And because we are going to have other programs, programs zingine ambazo na believe that zitawasaidia na zitatusaidia sote to grow pamoja, because I believe that if we partner together, that chance of growth inaonekana vizuri. That is something that we are going to work on. That is something that we are going to put our effort on to ensure that we grow together, because I believe watu wanataka kugrow pamoja. Kuna mtu amekwama, an experience stagnation, angetaka kusonga mbele. That is why we are here. We don't want a situation where unakuta watu wengine tu ndo wanasaidika. Hapana, we are going to do it together as one, na we are going to songa mbele sisi wote. So this is the channel I'm going to let you guys know. If you know that you are one of us, please subscribe to this channel, share, like, comment, because mi nawaambia kitu moja, my people, we are going to go far. We are going to go far, na ukweli, transparency, sheria itatumika kwa mkondo mzuri, because mi najua kuna watu wengine kesi zingine sijamalizana nazo, kuna kesi zingine watu wahalifu wengine sikuwa nimemalizana nao, na najua naenda kuwapata na naenda kuwanyorosha vizuri na watanyooka vizuri. Let me tell you one thing. Juzi juzi hapa OT amenipigia simu out of nowhere. OT amenipigia simu, amenieleza that Afande Alex, nimekuwa nikitafuta sana, nikikutafuta sana, nimekuwa nikikutafuta sana and I really wanted to talk to you Because vitu mingi zimekuwa zikinipitia na mi najua wewe tu ndio unaweza nisikiza. Nikamwambia OTS, kama unaona you want us to talk, because I believe in second chances. Kama ungetaka tupatane vizuri na you are serious in what you are telling me, kuja tupatane. OT is somebody that has changed. Amebadilika. Amebadilika and he wants to move on forward. He wants to come forth to Christ. Ananiambia anataka nimuunganishe hadi na Mtume Elijah. Mtume Elijah amwombee because hata yeye amechoka na ugaidi. Anataka kuchukua mkondo wa Yesu Kristo. Anataka kufichua mambo fiche zenye tukuwa tunajua sisi katika department yetu ya polisi. So I welcomed him. Nimemkaribisha na nikasema kama you are ready to work with me to bring these people down, this is the channel to be. Kuja unionyeshe ndio at least tuelimishe kila mtu and show everyone that kondoo yoyote ikipotea inarudishwagwa kwa Yesu Kristo. So long as umekubali that you are ready to work with Christ, that you are ready to leave your sins behind na uchukue mkondo mzuri wa Yesu Kristo, mkondo wa kufanya kazi mzuri. Everybody gets second chances. Kila mtu anapataga second chances. Saulo alikuwa anaua Wakristo, alikuwa anaua Wakristo sana for sure. Nobody expected that Bwana wetu Yesu Kristo atatumia Saulo mwenye alikuwa anaua Wakristo ndio ajenge nao kanisa yake ya Wakristo, because Saulo alitumika kwa Yesu na Yesu Kristo after yeye kuangamiza Wakristo sana. So that means that anybody, hata kama ni murderer, hata kama ni mtu mwenye alikuwa anafanya maovu gani, mtu yeyote anaweza kutumika na Yesu Kristo. That is something that I want to tell you guys. That is something that I have faith na nimeona ikifanyika. Unaona? So I want to let you guys know that this is the channel to start with. This is that we are going to grow exponentially. Na tunaenda kuleta hata kama ni gaidi, gaidi yeyote mwenye anaona ameamua that anataka kuacha ugaidi, anataka kuacha ugaidi na anataka kufichua mabaya yote yenye amekuwa akifanya, mimi nitamleta karibu na nitamsaidia, ndio hata kama maybe anashikwa kifungo chake kipungue, because me I believe in collaboration. Hawa wagaidi ndio tunaweza watumia tupate wagaidi wengine. Okay, so this is the channel to be. This is the Afande Alex channel. Like, subscribe and share, my people. Like, subscribe and share. And I believe you guys are going to be educated. You guys are going to be entertained. And above all, Yesu Kristo anaenda kuingia, roho ya Yesu Kristo anaenda kuingia ndani yenyu sisi sote. Thank you for your time. More is coming. Tomorrow I'm going to look for Oti, nimlete karibu at least sasa awaeleze story side yake ya story imekuwaje. Nini imefanya ameamua kubadilika hivi? Alikutana na Yesu Kristo. Yesu Kristo alimuongelesha, mtume alimwombea, anataka kukutana na mtume, amechukuaje maisha yake, anataka maisha yake endelee aje hii 2026? Because mimi up to now siwezi shika mtume Eli, nani Oti nimpeleke ndani because at this particular point I have to use him ndo at least nipate watu kama akina Tycoon. Watu kama akina Tycoon lazima tumpate kupitia Oti because Oti amekubali kukuwa alibi wangu, amekubali kufanya kazi na serikali, and if he has decided to do that, who am I to stop him? If he has decided to get to know Jesus Christ, who am I to stop him? Si nimlete karibu, si nimlete karibu ndo at least hata ajue venye vitu zinaendelea, ajue kwa Yesu Kristo kuna raha, kwa Yesu Kristo kuna nguvu, kwa Yesu Kristo kuna imani, magonjwa yanatibika yote. Welcome to Afande Alex channel. Peace, and I believe as from tomorrow, you guys will see the real work of police force. You guys are going to see the real work of God. And I believe in the mighty name of Jesus Christ, we are going to go forward. Thank you so much, my people. Amen.